Halo, karibuni sana wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kizuri, na leo nipo na mtaalamu wa nyuki pamoja na asali kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na leo ana machache ya kutuambia kuhusiana na asali. Anaitwa Antony Venance. Utaenjoy sana kuhusiana na yale ambayo atakwenda kukuelekeza. Karibu sana Bwana Antony.
Asante sana.
Hebu tuambie maelezo sahihi kuhusiana na asali, kwa sababu wengi tumekuwa tukichanganya.
Nashukuru. Kwanza naomba nianze kueleza maana ya asali. Asali ni chakula ambacho ni kitamu, kipo katika hali ya kimiminika mnato, kwa Kiingereza wanaita viscous. Kimsingi kuna aina nyingi za asali, inategemea na jinsi ambavyo mtu atakuwa amezielezea kwa kategoria ipi. Maana kuna kategoria nyingi, lakini unaweza ukaelezea asali kwa kategoria ya aina ya nyuki, kwa maana ya asali wa nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo. Lakini pia unaweza ukaielezea asali kwa aina ya ladha, lakini pia kwa aina ya maua, kwa sababu nyuki wanatengeneza asali kutoka katika maua tofauti tofauti. Kwa hiyo asali ipo ya aina nyingi, inaweza kaa katika makundi hata 300, itategemea na jinsi ambavyo utaweza kuiweka wewe mwenyewe.
Kidogo ningependa kufahamu kuhusiana na asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa inatofautiana namna gani, kwa sababu ndio hasa ambapo watu huwa tunachanganya. Ukienda sokoni utasikia nyuki wadogo asali yake haipatikani na ina bei ghali. Kuna tofauti gani hapo?
Kimsingi asali ya nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo ina tofauti. Kwanza kabisa utofauti wake ni katika virutubisho. Asali ya nyuki wadogo ina virutubisho vingi kuliko asali ya nyuki wakubwa. Pamoja na kwamba asali ya nyuki wakubwa pia ina virutubisho vingi, inategemea na jinsi ambavyo imeandaliwa. Uandaaji wa nyuki wa asali pia unaweza ukadetermine virutubisho vyake jinsi ambavyo vitakuwa katika hiyo asali. Lakini asali, utofauti mwingine wa asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo, asali ya nyuki wakubwa ni tamu zaidi kuliko asali ya nyuki wadogo, kwa sababu
Hebu ngoja kwanza. Mimi najua nimesikia mara nyingi tu kwamba asali ya nyuki wadogo ndio tamu na ndio nzuri kuliko zote. Au sio mpenzi msikilizaji? Kwa sababu wewe na mimi tuko pamoja. Hebu tuelezee vizuri hapo.
uzuri wa asali ya nyuki wadogo ni kivirutubisho, iko vizuri zaidi, lakini kiutamu kimsingi sio tamu sana kama asali ya nyuki wakubwa. Kwa hiyo yenyewe kwanza ni inakuwa na kauchachu uchachu fulani hivi, kwa hiyo huwa sio tamu sana kama asali ya nyuki wakubwa, ila inakuwaga ni nyepesi kidogo ukilinganisha na asali ya nyuki wakubwa.
Kwa hiyo kwa manufaa, asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa ipi inafaa kuliko nyingine?
Zote zinafaa endapo tu zote zitakuwa katika hali yake ya asilia. Kwa hiyo lakini kimatumizi kuna magonjwa mengi zaidi ambayo yanaweza katibiwa na nyuki wadogo kuliko nyuki wakubwa
Okay. Kwa hiyo nyuki wadogo itabaki kuwa na faida kuliko nyuki wakubwa.
kabisa.
Okay. Sasa kwenye asali kuna nini hasa?
Katika asali kuna vitu vingi. Kwanza kuna carbohydrate. Na ndio maana mwanzoni wakati naanza kuelezea maana ya asali nilisema asali ni chakula. Kwa hiyo asali ina carbohydrate na ina wataalamu wametafiti na kugundua kwamba kwenye kijiko kimoja cha mezani kikubwa kuna gramu 17 za carbohydrate na kuna 64 calories kwenye kijiko kimoja kikubwa. Lakini pia asali ina natural sugars ambazo zinachukua karibia 76% ya asali ni natural sugars, ambayo tuna fruit sugar, asali ya matunda ambayo tunaita fructose ambayo inachukua 41%, lakini pia tuna grape sugar, kwa lugha nyingine tunaita glucose ambayo inachukua 34%, lakini pia kuna sukari nyingine inaitwa sucrose ambayo inachukua 1% mpaka 2%. Na sukari zote hizi ambazo ziko ndani ya asali ni sukari ambazo hazina madhara kwa mwili wa binadamu, hata wataalamu madaktari wanathibitisha hilo.
Okay. Sasa nadhani kuna mengi ya kujifunza. Kwa mfano kuna mambo sio asali ya Tabora, sijui ni tofauti na asali za sehemu zingine. Kuna vitu kama hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji, nadhani pia wewe huwa vinakuchanganya wakati mwingine. Lakini pia hata kuzitofautisha, unakuta asali zingine zina rangi nyeupe nyeupe, nyingine rangi nyeusi nyeusi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusiana na asali. Nadhani wakati mwingine tutakuwa naye mtaalamu atatuelekeza zaidi kuhusiana na hayo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, hakikisha umejiunga na community yetu hapa, like page zetu za Facebook, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata elimu hizi kila siku. Ili usije ukachanganya, usije ukadanganya danganya tuna wafanyabiashara na ukajikuta umeingia katika mikono ya watu wabaya. Sasa hebu tuambie, tumalizie kwamba namna gani mtu anaweza kupata asali ambayo ni natural, sababu wewe ni mtaalamu wa asali na hii ni brand yako, imeandikwa Asali Dawa ndio brand yake.
na ndio ana package na kuzisupply. Ni namna gani mtu anaweza kupata hizi asali?
Kwanza kabisa asali yetu hii inapatikana kwa urahisi kabisa. Kama jinsi ambavyo umesema mwanzoni, kuna mawasiliano yetu hapa ambayo nitayatoa mwishoni, lakini pia kwa wale ambao wako katika mji wa Moshi tunafanya free delivery. Hiyo ni ofa, bonge la ofa kwa watu ambao wako ndani ya mji wa Moshi.
Wale wa Moshi mpo hapo.
Kwa hiyo tunafanya free delivery, lakini kwa wale ambao wako mikoani tunawatumia kwa mabasi. Kwa wale ambao watapenda asali yetu, baada ya kuwa nimetoa namba hapa watatutafuta na tutawatumia kwa basi.
Okay, namba zake za simu zinapita hapo kwenye screen, unaweza ukachukua na ukamtafuta.
Kwa mtu ambaye anataka kufanya oda kubwa anaweza kanitafuta tukawasiliana.
Okay.
Itategemea na jinsi na kule aliko na kiasi ambacho anahitaji, tunaweza tukampatia kwa kiasi chochote ambacho atahitaji. Itategemea na kiasi gani, tutaona namna ambavyo tunaweza tukamtengenezea discount. Kwa hiyo akiwasiliana nasi tunaweza tukampatia asali.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, inaitwa asali dawa. Sasa usije ukachanganya ukanunua viasali asali tu kwa vimechanganya changanya sina nini, hutapata mafanikio yale ambayo unayataka, kwa sababu ili uweze kufikia kupata dawa lazima upate kweli asali ambayo ni dawa. Sasa tuna asali dawa tayari, brand ya Bwana Anthony. Kwa hiyo unaweza ukaipata kwa mawasiliano yake ambayo tumeshakupa tayari. Tutaonana wakati mwingine, karibu sana.